Tunaishi kwenye dunia ambayo imejawa na vitu vingi vinavyoumiza sana. Kuna wakati mwingine unaweza kujiuliza, kwa nini mimi nakuwa hivi? Nimeokoka, namjua Mungu, lakini mbona napitia haya? Wakati mwingine umekuwa ukimlaumu Mungu sana, kumbe ulipaswa kupitia hapo na umalize hapo, graduate, uhitimu ili uende kwenye level nyingine. Sasa kwa maisha yote ya Mkristo yote aliyemwamini Mungu, kuna level ambazo lazima utajaribiwa. Maeneo muhimu ambayo imani ya mtu lazima itajaribiwa. Yaani ni lazima. Hata kama una upako wa kufufua wafu, hapa lazima ujaribiwe. Hata kama uwezo wako ni mkubwa sana kwenye maombi, hapa imani yako lazima ijaribiwe. Asheri hii, hata kama wewe Mtume Paulo, imani yako hapa lazima ijaribiwe. Yaani ni lazima. Una upako, unamjua Mungu, una uwezo wa kufanya vyovyote vile, lakini hapa lazima useme hivi, kwa kweli nimemuelewa Mungu. Sasa tuanzie hapa mbali kidogo. Nataka tuanzie, tuende kwa pamoja Petro wa kwanza. Nasema Petro wa kwanza 1:7 haraka haraka. Na ningependa kila mtu mwenye simu afungue tusome kwa pamoja. Watu wa Mungu, naombeni msikize, mimi sio mjinga kuwaweka hapa na maana yangu. Kwa hiyo nataka mkae hapa msikize kwa makini muelewe hili somo vizuri. Sasa kuna point hapa nyinyi hamjaiona ya msingi sana. Anasema hivi, ili kwamba kujaribiwa kwa imani yenu ambayo ina thamani kuu kuliko dhahabu ipoteayo. Maana yake nini? Imani ya mtu ina thawabu kubwa kuliko nini? Dhahabu inayopotea. So mwenye imani na mwenye mgodi, mwenye imani huyu ana thamani kubwa kwa sababu mgodi unaisha, imani haishi. Mtu atajaribiwa kwa umbali wowote ule. Mtu atakula maisha kwa umbali wa miaka yote kama imani yake ikiwa active. Yaani utaendelea kula mema ya nchi kama imani yako ikiwa active. Mgodi utafika sehemu utazeeka, hautaweza kuchimba madini. Lakini imani ina uwezo kukuletea unachokitaka ukiwa kitandani umelala. Si ndio? So nataka kuanzia hapa kwamba imani ya mtu itajaribiwa kwa sababu namba moja ina thamani kuliko dhahabu inayopotea. So kumbe imani ni kitu cha msingi sana kuwa nacho kuliko dhahabu. Mimi Dennis, jamani, narudia hiki kitu nawaambiaga na leo nawaambiaga. Sina mtaji, sina biashara, sina kampuni yoyote popote, lakini naishi maisha yangu yote kwa miaka yote kwa kutumia nini? Imani. Yaani hebu waza, mimi mtaji wangu pekee ni imani nilionayo. Kwa hiyo nitavaa, nitakula, nitasafiri, nitaishi. Lakini nategemea nini? Imani. Tarehe 10 mwezi wa 4 natakiwa nilipe milioni 1 kasoro. Hiyo sina mpaka leo. Lakini naamini sivushi hiyo tarehe. Kesho nipo jasiri ni nini? Na sipigi mtu simu kumuomba. Sitapiga simu kuomba mahali. Jamani naombeni hela. Sipigi simu kuomba. Imani. Kwa hiyo nataka niwaambie hivi, mtu mwenye imani ni mtu mwenye kitu cha thamani kuliko mtu mwenye mgodi. Daudi, imani zile kusema naamini. Imani ni kitu ambacho kinakaa huko ndani, kinakupa uhakika wa mpenyo sehemu ambako ni kuta zimekaa. Kuna kabila fulani, kuna nchi fulani, wao watu wanaofanya meditation kwenye ukuta kama huu ambao wewe huwezi kupita, yeye anautazama ule ukuta, anaamini kuna namna, anaamini, anajikuta amepenya kwenye ukuta, ametoka ng'ambo ya pili. Imani. Mtu anachukua glasi, anaikodolea macho, anaamini kwa macho yake anaweza kuipasua glasi, inapasuka. Hiyo ni nini? Imani. Petro anamuona Yesu anatembea juu ya maji, anamwambia na mimi naomba nije. Anaambiwaje? Njoo. Kwa imani Petro akatembea juu ya maji. Alipoona shaka tu akaanza kufanyaje? So kumbe adui mkubwa wa imani ni nini? Mashaka, hofu, doubt. Hivi kweli Mungu atanisaidia kweli? Hivi nitatoboa kweli? Najaribu hii biashara, hivi nitafanikiwa? Kumbe wewe unaona ni jambo la kawaida, kumbe tayari umeingiza sumu kwenye imani yako. So imani itakuwa active pale tu ambako hamna mashaka. Yaani maana yake ni kwamba unaambiwa, kwa mfano, wakati Musa anafika bahari ya Shamu, Mungu hakukusudia kuigawa bahari. Hapana. Mungu alikuwa anataka watu watembee juu ya nini? Mashaka yake ile, yani ile mashaka ile kupiga ile mara mbili. Kuuliza Mungu, yani kumuuliza Mungu, Mungu niko hapa nifanyaje? Yaani Mungu amekutoa huko kote. Anajua huku nyuma kuna jeshi. Upande huu ni milima, upande huu ni milima. Bahari hii hapa. Mungu yajua kama mnatakiwa mvuke. Si ndio amewaelekeza hiyo njia? Sio inabidi ukifika pale kwenye maji unafanyaje? Unaendelea tu kwenye maji. Kumbuka hakuna bahari inaanza na kina. Kila bahari inaanza na mwanzo. So unapiga hatua, maji yanaanza kupanda, maji yanapanda. Yaani unavyoendelea kwenda namna hii, ndivyo Mungu anavyoithibitisha imani yako kwamba kumbe hauna mashaka na mimi. Pale pale unashangaa ghafla mnakanyaga tu juu ya maji, mnaenda tu juu ya maji. Lakini kumuuliza Mungu, nifanyaje? Akaambia una nini? Na fimbo, piga maji, ndio bahari ikagawanyika. So mara zote akapeleka mashaka sema kwamba Mungu anataka imani, atakupa njia mbadala ya kutatua tatizo tofauti na original yake ambayo alikuwa anakusudia. So tumeelewa kitu kimoja kwamba imani ni kitu cha thamani sana zaidi ya nini? Dhahabu.